Okay, wapendwa, kama mnavyoona nitakwenda kuonyesha hivi vipande. Hiki cha kati nimetoa kikiwa kimekunjwa mara mbili. Nimetoa vipande ambavyo ni vya neti yetu hivi hapa. Nimevitoa dabo kwa sababu moja, hivi ni vyepesi sana, kwa hiyo vinaonyesha zaidi, ndio maana nikaamua nivitoe dabo ili kidogo viwe vina kauzito fulani. Kwa hiyo mnaweza kuona, ngoja nipange vizuri. Kwa hiyo nimetoa nikiwa nimekunja, nikatoa hivi, nitaiweka pembeni hii. Lakini pia kuna kipande kingine ambacho kilikuwa kinafuata ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo hichi kilikuwa maeneo haya hapa hivi, na kuna kingine hichi hapa kilikuwa maeneo haya hapa. Kwa hiyo sasa kifuatacho tutakachokwenda kukifanya hapa ni kwamba tutakichukua hichi tena, kitakachofuata ni hiki kwa hapa. Kwa hiyo nimekatia vipande vya lesi yangu viwili hivi hapa, nikakatia vya kitambaa viwili na laini ziko mbili. Kwa hiyo kifuatacho mimi nitakwenda kwamba kukazia neti yangu hii, nitapitisha kwa sababu nimekata vipande viwili, nitakazia huku shingoni, nitakazia pembeni kote, nitakazia. Nitachukua vile vipande vya pembeni kama hivi cha kitambaa changu, hii ni American satini, nitakiunga na lesi, viko viwili, na hivi vya pembeni hivi hapa viko viwili pia. Okay, kwa hiyo hiki kitaenda na huyu, unaona tena na huyu. Kwa hiyo utakavyokishona utakiweka hapa. Ukishakuwa umeshakazia huku ili kisichezecheze, utashona mpaka mwisho hiki hapa. Alafu pia hiki cha pili, ukumbuke huku kwenye nyonyo, huku kwenye nundu ndo panaendana na hii sehemu ambayo ni flati. Kwa hiyo pia utafanya hivi, utashona mpaka mwisho. Na line pia nimezikatia hizi hapa. Kwa hiyo pia hata line tunakwenda kuzishona hivyo. Hii line itakaa hapa na hii itakaa kwa huku. Kwa hiyo utakuwa umemaliza. Tukirudi vipande vya nyuma, pattern yetu ya kipande cha nyuma ni hii hapa. Kwa hiyo pia nimekatia line na kila kitu. Kitambaa chetu ndo hiki hapa cha kwanza, cha pili hiki hapa. Kwa hiyo hivi nitakwenda kuvikazia na lesi yangu vizuri kabisa. Nitakazia na lesi shingoni, wapi, sehemu zote kwa juu. Alafu baada ya hapo nikishakazia kwa juu, nitarudi nitachukua laini yangu, nitakwenda sasa kugeuzia hii sehemu na huku pia nitakwenda kugeuzia. Baada ya hapo tutaangalia hatua inayofuata. Tena mnaweza kuona hichi kipande cha neti yetu nimeshakikazia huku kote, kiko namna hii. Kwa kifuatacho nitakwenda kuchukua vipande vya pembeni ambavyo nimeshavishona pia. Kuna hiki hapa na kingine hiki hapa. Kwa hiyo nitakwenda kuvishona, nitashona na huu wavu wangu. Nitahakikisha nalinganisha vizuri kabisa. Naanzia huku mwanzoni, nitashona, nitashona, nitashona kote. Ngoja nipini kisha niwaonyeshe. Okay, hapa na nimeshapini huku kote kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo ukifungua patakuwa namna hii. Hapo nitakwenda kushona sehemu nilizopin. Kwa hiyo na huu upande pia nikishashona nitakwenda kupin ili uweze kulingana vizuri wakati niko nashona. Alafu nikishamaliza nitawaonyesha hatua inayofuata. Mnaweza kuona vipande vyetu vya nyuma nimeshona kama nilivyokwisha kuambia, kisha nikageuzia. Nimegeuzia namna hii vipande vyote vya nyuma. Kwa hiyo na hiki pia nitakwenda kukigeuzia, alafu baada ya hapo tutaendelea na hatua inayofuata. Tena kama nilivyoambia, mnaweza kuona huu upande nimeunganisha namna hiyo. Tukirudi kwa huu upande, mnaweza kuona kwamba nimeshawekea na lining namna hii. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi ya kuweka line huu upande ili muweze kuona jinsi tulivyoweka line. Line yetu iko hapa. Kwa hiyo kama tulivyoshona hivi, utahakikisha line zinakaa hivi. Kwa hiyo utashika namna hii, utaanza kushona kuanzia hii point, utashona, Utakuja hapo utashona, utaendelea. Ukumbuke hii inatakiwa isimame hapa kati. Huu upande ambao tumeushona hapa kati ulingane na huu ulioshona. Kwa hiyo utaendelea kushona, utashona mpaka mwisho. Baada ya hapo utakatia katia kama kawaida, halafu utakazia upande wa laini ili laini isianze kufunuka funuka. Kwa hiyo tukishamaliza pale, unaweza kuona kipande chetu kishaanza kupendeza hapa kati. Kwa tukishamaliza na huku tukikazia, mnaweza kuona hii sehemu itaanza kuonekana vizuri. Lakini baada ya hapo tutachukua sasa vipande vyetu vya nyuma ambavyo tayari tutakuwa tushavigeuzia vyote viwili. Tutakwenda kushona sehemu ya shingo. Kabla sijaanza na kipande cha nyuma, tutakwenda kufanya hemming kwa huku juu. Kwa hiyo mimi nitafanyia hemming, nitatumia hichi kiurembo kutengeneza hemming yangu sehemu ya shingo, ambapo nitaweka namna hii. Nitaweka hivi, halafu nitakuwa nakunja namna hii, napitisha uzi kwa juu, napitisha uzi kwa juu. Kwa hiyo kitabaki namna hii shingoni, halafu mimi nitaendelea. Kinachobaki nitakuja kuonyesha tutakapokitumia. Halafu tukishamaliza kufanya hemming, ndipo tutakapokwenda kuunga sehemu ya bega kwa kipande cha nyuma na cha mbele. Okay, wapendwa, kama mnavyoona kipande changu nimekishonea vizuri sehemu ya shingo, nikageuzia na vipande vya nyuma namna hii, kiko kinaonekana hivyo. Kwa hiyo hata hapa mnaweza kuona hii sehemu panavyoonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo hatua inayofuata, kwa huku pembeni mimi nakwenda kutengenezea kishape kidogo ili niendelee kuboresha na kupamba kipande changu hiki cha juu. Kwa hiyo nitachukua rula ambayo inaweza ikabendi kutengeneza umbo lolote ambalo niko nalitaka. Nitakwenda kuweka hapa ili niweze kukata umbo ninalolitaka, kisha nitachora umbo kama hili ambalo nimelichora hapa. Ngoja nipime niko nina ngapi? Niko kama nina 10. Kwa hiyo hichi kipande cha ua langu kitatosha kwa sababu kiko kina inchi ngapi? Kiko kina 11 na hapa kimekunjwa mara mbili. Kwa hiyo hapa nitakoleza kidogo hili umbo ili niweze kutoa kopi na upande wa pili. Kwa hiyo nitachukua na huu upande wa pili, nitakwenda kuweka hapa ili niweze kupata kopi. Naweza kuona hata huko panaonekana ni hii sehemu. Basi baada ya hapo nitakwenda kukata, nitakata lining tu nikitaka kipande changu cha ndani kiweze kuonekana. Kwa hiyo sio lining, lesi, samahani, ni lesi. Nitakata lesi namna hiyo. Nitarudi na huku nitakata lesi pekee namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kukata hivyo hii lesi, unaweza kuona kinavyoonekana, lakini pia hatuwezi kuiacha hivyo kwa sababu itafumuka, inabidi tuishone. Tutakwenda kuchukua hichi kiurembo chetu, tutakwenda kukazia hii sehemu. Kwa hiyo unaweza ukaingiza humu kidogo, alafu unapitisha, unapitisha, yani uingize hivi, alafu upitishe, upitishe mpaka mwisho, na upande wa pili tutaingiza hivyo. Alafu baada ya hapo tutakwenda kupachika mkono, ambapo mimi nimekata mkono ambao ni wa wavu, ni mkono tu wa kawaida wa shati mrefu. Kwa hiyo nitakwenda kushona maeneo haya, nitaanzia kati mpaka mwisho, kati mpaka mwisho, na nitashona pembeni, na somo langu kwa kipande cha nyuma litakuwa limeisha. Kipande cha juu samani. Okay, wapendwa, nimeshaunga huku pembeni na huku nimeshona kama ambavyo nilivyokwisha kuambia, lakini pia na mkono wangu nimepachika. Kwa kipande changu hiki cha juu kinapendeza kabisa. Hakikisha unanyosha vizuri hii laini isianze kuficha hii sehemu ambapo panatakiwa pabaki wazi. Panyoshe vizuri, pakazie ili hii sehemu pabaki vizuri, panaonekana namna hiyo. Kwa mpaka hapa somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza. Asante.